Maana yake ni kuto kutii au kuto kuamini neno linalotoka kwa nani? Kwa Mungu. Adamu na Eva walitenda dhambi kwa kuto kuamini, kuto kuamini sauti ya Mungu, wakaamini sauti nyingine. Hiyo ndiyo maana ya dhambi. Lakini amesema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Matokeo ya kuto kuamini neno la Mungu au kuto kuitii sauti ya Mungu ni mauti. Mauti maana yake katika Biblia kwenye lugha ya Kifunuo, mauti ni kutengwa, kuwekwa mbali na Mungu. Mauti ni kutengwa, kuachanishwa, kufarakana na Mungu. Hiyo ndio maana ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya pili mstari wa 16 17 tunaona neno la Mungu linazungumza, sauti ya Mungu inazungumza na Adamu. Sauti ya Mungu inampa Adamu wa kwanza maelezo namna ya utaratibu ya kuishi kama familia, kama mwana wa Mungu. Ila Mwanzo sura ya tatu tunasikia chanzo kingine cha sauti kikimwelekeza huyo Adamu wa kwanza tofauti na Mungu alivyomwelekeza hapo awali. Tumesema dhambi ni kuto kumwamini Mungu na mauti ni kufarakana na Mungu. Yule anayesikia sauti ya Mungu na kuitii, huyo hatendi dhambi, huyo amehesabiwa kuwa mwenye nini? Mwenye haki. Biblia inasema Ibrahimu alihesabiwa kuwa mwenye haki kwa kuwa aliamini. Wale maheroes wa imani kwenye Waebrania sura ya 11 wameandikwa kama maheroes wa imani kwa sababu waliamini, walimwamini Mungu pamoja na yule kahaba, walimwamini Mungu wakahesabiwa kuwa wenye haki. Na dhambi ni kuto kumwamini Mungu. Adamu na Eva baada ya kuto kumwamini Mungu na wakaamini sauti nyingine, chanzo kingine cha sauti kutoka kwa Shetani aliyekuja katika mfano wa nyoka, walifanya dhambi na wakafarakanishwa, wakawekwa mbali na Mungu. Kuna mtu anaongea naye hapo asubuhi ya leo? Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 12, Biblia inasemaje?
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kupitia mtu mmoja Adamu, dhambi iliingia ulimwenguni, na hiyo dhambi ikaeneza mauti au ikazaa mauti kwa wanadamu wote waliotokana na jamii ya kibinadamu. Tuko sawa sawa? Kupitia Adamu wa kwanza, kutokuamini kwake kuliingiza hali ya dhambi ndani ya asili ya mwanadamu, na hiyo dhambi ikazaa mauti, ikawatenganisha na kuwafarakanisha jamii ya wanadamu, wakawa mbali na Mungu. Naongea na mtu hapa jamani? Somo linasema Yesu Kristo alichukua nafasi yetu. Kwa namna gani Yesu Kristo alichukua nafasi yetu? Adamu wa kwanza ambaye kupitia yeye dhambi ikaingia ulimwenguni, na hiyo dhambi ikatoa mshahara wa mauti kwenye jamii ya kibinadamu. Yesu Kristo amekuja kuichukua ile nafasi ya mimi na wewe, au nafasi ya mwanadamu, ile nafasi ya kufanya dhambi na kufarakanishwa na kuwekwa mbali na Mungu. Katika yeye Yesu Kristo tumerejeshwa katika yale mahusiano ya awali kati ya jamii ya mwanadamu na Mungu ambaye ni Roho. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21, Biblia inasema
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Anasema yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi. Kwa lugha rahisi, yeye aliyetii mpaka mwisho. Yesu hakufanya chochote pasipo kuona wala kusikia kwa baba yake. Kwa hiyo Yesu hakufanya dhambi, alitii, alikuwa ni mwaminifu kuisikia na kuitii sauti ya Mungu. Na dhambi maana yake ni kuto kuitii au kuiamini sauti ya Mungu. Ila Yesu aliamini na kuitii sauti ya baba yake, si ndio? Yeye asiyefanya dhambi Ilimpasa afanyike kuwa dhambi ili mimi na wewe tulio na asili ya dhambi na mauti tuweze kuwekwa mbali na dhambi na tuunganishwe, tuwekwe karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lini sasa Yesu alichukua hiyo nafasi? Mtu anaweza kujiuliza, ni lini Yesu alichukua nafasi ya mimi? Mimi nilikuwa nina dhambi, nilikuwa nimefarakanishwa na Mungu. Ni lini Yesu alichukua nafasi yangu? Lini Yesu alifanyika kuwa laana ili mimi niliyelaaniwa niweze kuwa mbali na laana, niweze kuwa huru na kuhesabiwa kuwa mwenye haki? Ukisoma Mathayo sura 27, Mathayo 27 mstari wa 46, utaona ule wakati Yesu Kristo anakata roho pale msalabani saa 9 alasiri, Yesu alipaza sauti yake akasema, "Eloi, Eloi, lama sabakitani." Na wale Wayahudi walikuwa wamemzunguka, kwa kuwa walikuwa wanasema "Eloi, Eloi, lama sabakitani", wakafikiri anamuita Eliya, wakamwambia, "Mwite basi huyo Eliya kama atakusaidia." Ila Yesu alikuwa anamaanisha, "Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?" Yesu hajawahi kuexperience kuachwa na Mungu tokea aje katika uso wa dunia, hajawahi. Mungu aliambatana naye usiku na mchana. Kwa mara ya kwanza Baba ambaye ni Mungu anatengana na mwana Yesu Kristo katika mwili. Maumivu Yesu aliyoyaonesha na maumivu Yesu aliyoyaona ya kuachana na baba yake, ya kufarakanishwa na baba yake na kuwa mbali na Mungu, ndiyo mshahara wa dhambi. Yesu alifanyika kuwa dhambi, akachukua nafasi yetu ya sisi ya asili ya kuwa na dhambi, ili sisi tuhesabiwe haki machoni.